Kwamba imewasaidia wananchi wa jimbo la Nkasi Kusini kuweza kusafiri kutoka sehemu mbalimbali na tukutana hapa ili kuweza kufungua rasmi kampeni za Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Nkasi Kusini. Tuwashukuru sana wajumbe. Najua mlianza kuniamini 2020, mipango ya Mungu nayo ilikuwa ni ya muhimu sana kuingilia kati. Na sasa mwaka 2025 nikarudi kwenu kuwaomba, na ninyi mkasema tuna shaka na wewe, mkanipa kura za kutosha sana. Mungu awabariki sana, na nasema imani kubwa mlionyesha kwangu na mimi pia nitaionyesha kubwa sana kwenu, na msiwe na shaka na mimi, kwa sababu mimi nilizaliwa kupambana kuwatumikia wananchi wa Tanzania na wananchi wa jimbo la Nkasi Kusini. CCM oye! Sisi najua mlio wengi ni mara ya kwanza kuniona nimesimama jukwani. Sasa kwa unyenyekevu mkubwa sana, naomba niwaombe kura. Naomba siku ya tarehe 29 wananchi wa jimbo la Nkasi Kusini, naomba mjitokeze kwenda kunipigia kura za ndio. Hiyo karatasi ya kupigia kura nitakuwa peke yangu, kwa sababu kwa neema yenu, kwa baraka zenu nimekuwa mgombea pekee ndani ya jimbo la Nkasi Kusini. Lakini hiyo karatasi ya kupigia kura itakuwa na jina la Kaegere, lakini kutakuwa na ndio na hapana. Niwaombe, hakikisheni unamwamsha kila jirani yako, unamwamsha dada yako, baba yako, mama yako na ndugu yako wa karibu. Nendeni mkapige kura za ndio kwa Kaegere. Ina maana kubwa sana. Mkipiga kura za ndio kwa Kaegere, kapigeni pia kwa Samia. Ina maana kwamba kama ninyi mliniamini mwaka 2020 nikawa mshindi wa kwanza, lakini mwaka 2025 nikashinda kura za kutosha kwa kupata kura 3028. Tafsiri yake ni kwamba kama mkinipa kura nyingi, rais atasema huyu nilimwamini kuwa mkuu wa wilaya, lakini bado wananchi wake wanamwamini. Inawezekana kwa neema na mipango ya Mwenyezi Mungu akatuamini kwa mambo mengine zaidi pale ambapo ninyi mtanipa kura za kutosha za ndio. CCM oye! Niwaombe sana siku hiyo watu wa Ntalamila, siku hiyo ndugu zangu watu wa jimbo la Nkasi Kusini, tuamshane tukapige kura za kutosha. Sambamba na hilo, yako mambo ambayo ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi na mimi nimeapa kipaumbele. La kwanza ni barabara. Ndugu zangu, ukiangalia kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi inasema ni lazima maeneo yote ambayo ina kiuzalishaji yawe na miundombinu ambayo inapitika kiangazi na masika, na madaraja haya yaweze kujengwa. Na mimi nimesema kilio ambacho takipeleka serikalini ni kupambana barabara ya kutoka Nkundi ipite Ntalamila, ipite Kate, ipite Nchenje, iende Ntuchi, na pale itagawanyika, itaenda kwa Mpembe, lakini pia itaenda kuunganisha na wilaya yetu, iwe chini ya TANROADS. CCM oye! Ngoja niwaambie ndugu zangu watu wa Ntalamila, tunahitaji Ntalamila iwe ni mjini, tunahitaji Ntalamila iwe ni eneo la biashara, lakini hatuwezi kufikia hivyo kama barabara hii itaendelea kubaki chini ya TARURA. Tunahitaji hii barabara ibaki chini ya TANROADS ili siku ya siku iweze kupitika kiangazi na masika. Na naamini kwa ndoto zangu, naamini baada ya miaka 5 10 lazima tupate halmashauri mpya ndani ya jimbo la Nkasi Kusini. Hatutaipata kama hatuna mradi wa barabara ambao unapitika na kuleta biashara ndani ya jimbo la Nkasi Kusini. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!